Wakolosai, nimefurahi muda fulani hivi kipindi tunapokea ubatizo, mtu wa Mungu mzee wa kanisa ameweza kutumia hiyo Wakolosai 2 na ule mstari wa 8. Basi na mimi nikasema basi jina la Bwana litukuzwe, kwa sababu hata mimi nataka kwamba nitatumia hiyo Wakolosai. Inawezekana kumbe Bwana ametamani kwamba kumbe tujifunze vizuri hii barua ya Paulo kwa Wakolosai. Haleluya. Ushindi wa kwanza. Natamani nipende kutambulisha kwamba kuna ushindi mara mbili, ushindi mara mbili, ushindi mara mbili. Ushindi wa kwanza ndio ushindi mkubwa zaidi kuliko unaofuata, ushindi wa pili. Huu ushindi wa kwanza unatoa mwelekeo ushindi wa pili. Pasipo ushindi wa kwanza, basi ushindi wa pili haupo. Ni ushindi wa nani huyu? Na ni nani ambaye alishinda? Na alimshinda nani? Ushindi wa kwanza. Tutaangalia habari za Wakolosai. Kitabu cha Wakolosai ni kitabu ambacho ni barua ambayo imeandikwa na Paulo mwenyewe. Paulo mwanaume kutoka Tarso, Syria, mwanaume ambaye alizaliwa katika mwaka wa 4 kabla Kristo. Huyo mwanaume ambaye alikuwa ni Myahudi, mwanaume ambaye pia alikuwa ni Mrumi, mwanaume huyo ambaye alionekana wakati fulani amekuwa ni Farisayo. Natambua kwamba naongea na watu aina tatu hapa. Ninaongea na washiriki wa kanisa la Waadventista Sabato, ninaongea na wabatizo wapya, lakini pia ninaongea na Wakristo wote kiujumla ambao wanazunguka eneo hili la kambi. Tunatamani tumalize na fungu hili au na somo hili kwamba ushindi wa kwanza katika mwanaume huyu ambaye kwa kweli alitambulikana sana katika ulimwengu ule, hasa baada ya kufa kwake Yesu. Alitambulikana sana hasa kwa kuwa ni mtu mshika dini zaidi. Mwanaume huyu ambaye kwa kweli alikuwa ni mtu wa pekee sana, alikuwa ni mshika torati vizuri, torati katika Agano la Kale alishika vizuri na alifundisha vizuri. Huyu mwanaume ndiye ambaye kipindi fulani hivi alikuwa anaua watu. Siku fulani katika ule mwaka wa 34 hadi 36 hapo katikati baada ya kutoka kwa Yesu, wakati fulani akakutwa na Yesu. Yesu akamkuta njiani, akatamani aweze kufanya kazi yake. Ndio huyo ambaye baadaye alitangaza Injili safari mbalimbali, akafanya safari nyingi sana, takribani safari tatu, akatangaza Injili mbali tofauti hata na Yerusalemu. Akaanza ile Injili yake, safari yake ya kwanza kuanzia mwaka 46 hadi 48 baada ya Kristo. Lakini pia safari ya pili ni mwaka 49 hadi 52. Safari ya tatu ni 53 hadi 57. Safari ya nne akahitaji kwenda, lakini ikashindikana. Ndio mwanaume huyo ambaye kwa kweli alikuwa anaandika barua mbalimbali kwenda katika sehemu ambazo amepita na hubiri. Kwa mfano, kama tumepita hapa tunahubiri hapa Ng'ambi, baadaye tunaenda huko, unakuta pengine haturudi, tunaandika barua kwa watu walioko Ng'ambi, tunawaandikia hivi. Kwa watu walioko Ng'ambi tunaandikia hivi. Kwa hiyo Paulo anaandika barua, anaandika barua mbalimbali. Kwa kila sehemu alikuwa anapita, baadaye anaiandikia barua. Ameweka kwa barua kwa Korinto, barua kwa Tesalonike, barua kwa Galatia, barua kwa Warumi. Ni sehemu ambayo alikuwa anafanya mahubiri kwa Efeso, kwa Filipi, alikuwa anafanya mahubiri pale. Anaacha hapo kundi la watu wa Mungu, baadaye anaenda, baadaye anaandika barua kwa kuwasalimu, lakini pia kwa kuwatia moyo. Lakini sababu nyingine ni kwamba anaandika kuhusu matatizo ambayo yaliyopo katika sehemu hiyo. Kama Ng'ambi hapa kwa mfano tumeondoka, baadaye tukasikia kwamba kuna shida fulani kwa Wakristo ambao wako hapa Ng'ambi. Kwa hiyo tutachukua jukumu la kuandika na kutuma ujumbe kwamba hebu tuwaambie hivi na hivi. Kwa hiyo Paulo alikuwa anafanya hiyo kazi. Na wewe kwambie baada ya kufanya kazi zake zote akamaliza, akakamatwa akawa kifungoni. Katika ule mwaka wa 61 akiwa kifungoni, ndipo ambapo ametuandikia hii barua ya Wakolosai. Barua nne zimeandikwa akiwa kifungoni: barua ya Filipi, wa Efeso, Filemoni, lakini pia na hii Wakolosai akiwa kifungoni kwa sababu ya injili ya Bwana Yesu. Akiwa kifungoni akaandika hizi barua. Mojawapo ni Wakolosai. Na Wakolosai ni kundi ambalo kwa kweli alikuwa hajawahi kulifikia. Lakini alimwacha mwinjilisti mmoja anaitwa Epafra. Huyu mwinjilisti alipokea mahubiri yake, akampokea Yesu kipindi akiwa Efeso.
Kipindi Paulo akipita Efeso na hubiri, hapo ndipo ambapo huyu Epafra aliweza kupokea Injili, akaweza kuachia ili kuna. Ndio maana ukisoma ile Wakolosai 4 mstari wa 12 anasema, Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kudhibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Kwa hiyo ni Epafra ambaye alikabidhiwa hilo kundi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawa analichunga hili kundi, na katika kanisa la Kolosai, kanisa la Kolosai lilikuwa pale kwa Filemoni, mtu anaitwa Filemoni. Hapo ndipo ambapo kanisa lilikuwa linafanyika. Filemoni ambaye pia katika kitabu cha Filemoni utamkuta. Hapo ndipo ambapo kanisa la Kolosai lilikuwa linafanyika, na ilianzishwa katika kati ya mwaka 56 hadi 58 baada ya Kristo. Hapo ndipo hili kundi liliweza kuanzishwa, likaweza kukua sana, likaendelea. Na Kolosai ilikuwa kimsingi ni mji ambao ni mkubwa sana, mji wa kibiashara mkubwa sana ambao ulikuwa ni karibu na Efeso, ulikuwa hapo. Kwa hiyo ulikuwa ni mji mkubwa sana wa kibiashara, ulikuwa unafanya kazi kubwa sana. Hapo ndipo ambapo kundi la watu wa Mungu waliweza kukaa, waliweza kuketi. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba ikafika wakati injili zikaanza kuibuka. Injili zikaanza kuibuka, injili ambazo kwa kweli kimsingi zilikuwa sasa kutoka juu, sasa kumwinua Yesu Kristo, zikaanza kuibuka. Wengine wanasema kwamba kulikuwa na nguvu fulani hivi angani ambazo kwa kweli hizi nguvu zilikuwa zinaonyesha kwamba ni nguvu za kishetani hizi nguvu. Na ndio maana kipekee mzee akasema tusomee hii fungu la sura ya 2 mstari wa 8, anasema kwamba msifanye mateka mafundisho. Mafundisho gani haya? Ni mafundisho ambayo walikuwa wanadanganywa, yanaenea katika kanisa la Kolosai kwamba kuna nguvu ambazo ni nguvu zingine zipo angani ambazo kwa kweli zina nguvu kubwa sana. Wewe nikwambie kwa Mungu, hata uliyopokea imani leo, yawezekana kuna kipindi utafika uone kwamba Mungu mwingine ni Mungu mkuu kuliko Mungu ambaye unampokea leo. Lakini mimi nikwambie, hii itakuwa ni njia ya upotoshaji. Inawezekana kipindi utafika useme kwamba nimekosa hiki, nataka niende kwa waganga. Leo nikwambie, hao ni mafundisho ya uongo. Paulo akaamua awaandikie barua kipindi ambacho Epafra amemtembelea gerezani mwaka wa 61, akaamua kwamba aandikie barua. Akaandikia barua kwenda wa kanisa la Kolosai ambayo inapatikana takriban kilomita 175 magharibi mwa Efeso. Akaenda akaandikiwa pale, akaandika hii barua kuanzia na ndio wasoma hapa. Sura kwanza mstari wa kwanza anasema kwamba Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu, kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walio Kolosai, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Kwa hapa anatambulisha barua kwa ameandika yeye, anapeleka Kolosai. Kolosai anahitaji vitu viwili, waelewe kwamba hizi nguvu ambazo wanadai kwamba pengine kuna nguvu zaidi ya Yesu, kuna nguvu zaidi ya Mungu, hakuna kitu, zimeshindwa. Zimeshashindwa tangia hapo, tangia mwaka 61 zimeshindwa. Lakini pia sababu ya pili kwamba anamuinua Yesu Kristo kuwa juu zaidi, anamuinua kwamba katika Yesu Kristo kuna utimilifu wote, katika Yesu Kristo kuna ushindi wa dhambi, katika Yesu Kristo hapo ndipo ambapo hakuna ambacho kinaongea katika Yesu Kristo. Kwa anaandika barua akihitaji kwamba uweze kuelewa hivyo. Kwa hiyo alikuwa kuja sura ya pili mstari wa 14 ambao tutaangalia sasa hivi. Anasema kwamba akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongemea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huu. Haleluya. Napenda sana kuhubiri habari za Yesu Kristo kwa sababu ndiye ambaye aliye juu ya yote. Ulimwengu ukimtambua Yesu Kristo, hakika kuna ushindi katika ulimwengu huu. Ushindi ukapatikana, ushindi wa kwanza, ushindi wa kwanza pale msalabani. Ushindi wa pili ni ushindi mdogo sana, utakuja, utakuwa ni kipindi ambacho shetani atateketezwa baada ya miaka milenia. Tulijifunza jana, atateketezwa baada ya miaka milenia, huyu atakuwa amefutiliwa mbali. Lakini huyu kwa ushindi wa kwanza, kimsingi unachukua karibia robo tatu ya ushindi, unabakia asilimia 25 tu kusudi aweze kuangamizwa. Walikwambia, akasema kwamba huyu Yesu sasa Anamtambulisha Yesu Wakolosai 1:10 kwamba akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu. Hii ni hati ambayo kimsingi kwamba kipindi kile mtu yeyote alikuwa anaweza kuwa na hati kipindi kile cha Waisraeli. Ana hati akienda kwa bosi fulani, lazima awe na hati ambayo ina malalamiko yote, mashtaka yote ambayo yanamtuhumu. Kwa hiyo nikwambie, kama ndugu yake akihitaji kuja kumkomboa huyu mtumwa, alihitajika aweze kutoa ile faili ambayo imeandikwa hati ambayo ina hukumu zote katika faili ya mtumwa fulani huyo. Kwa hiyo huyu ndugu yake anakuja kumkomboa alitakiwa kwamba aweze kulipa chote ambacho kimeandikwa katika ile faili. Lakini ngoja nikwambie, Yesu au Paulo anataka kutambulisha kwamba ile hati ambayo kwa kweli ilikuwa imeshaweka uadui. Hati gani hiyo? Adamu alipoingia dhambini alitengeneza hati kubwa sana. Hati kubwa sana. Aliandikiwa na shetani, aliandikiwa mengi sana shetani, mengi sana. Lakini ngoja nikwambie, Yesu au Paulo atambulisha kwamba hiyo hati yote hiyo ambayo kimsingi uadui ulitengenezwa ndani ya moyo wa mwanadamu, Yesu amekuja kuifuta pale msalabani. Yaani kuambia katika maisha yako yawezekana umetembea, yaani kwa mambo mengi ambayo shetani amekuandaa katika maisha yako, lakini ngoja nikwambie kwamba kuna hati hiyo ambayo huyu Yesu amekuja kuitoa, amekuja kuitoa, amekuja kuifuta kabisa. Haitakuwepo, haitakuwepo tena, kwa sababu Yesu amekuwa ni mshindi wa kila kitu. Amekuwa ni mshindi ambaye ukimtazama unaweza kufutiwa kila kitu. Shetani hataweza kufikia tena. Lakini fungu la 15 nasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Enzi na mamlaka, shetani alikuwa amejimilikisha, alikuwa amejimilikisha ulimwengu, alikuwa amejimilikisha utawala. Anaambia Kolosai kwamba yeye mnadhani kwamba pengine yupo au kuna nguvu fulani ambazo ni zaidi ya Yesu Kristo, lakini nakuletea habari leo kwamba huyu Yesu Kristo alivua enzi na mamlaka. Enzi ni kwamba utawala wote ulikuwepo kwa shetani, lakini cha msingi ni kwamba akaondoa utawala huo, akaondoa enzi, akaondoa mamlaka yote, kwamba tena akasema kwamba akazifanya kuwa mkogo, akaondoa. Ngoja nikwambie, hakuna uchawi katika dunia hii. Yesu Kristo ndiye ambaye anaweza kutushinda kila kitu. Nguvu za giza zote kwa Yesu Kristo hazifui dafu. Leo nikwambie, enzi zote na mamlaka yote, shetani anadanganya watu kwamba anawapatia mali. Ngoja nikwambie, mtu wa Mungu, shetani hatoi mali, hatoi chochote, ila Mungu ndiye ambaye anatoa maisha, ila wewe anajimilikisha tu. Hakuna chembe hata yoyote ambayo shetani anaweza kufanya katika dunia hii ya leo, kwa sababu pale msalabani Yesu aliposema imekwisha, alitangaza kwamba shetani ameshindwa, hata simama tena, hata simama tena na mwana wa Mungu hivi hivi, hata simama. Na ndio maana mtu wa Mungu yote ambaye ana nguvu ya Mungu ndani yake, shetani hawezi akasimama, chochote kitakimbia. Tena akasema kwamba akafanya kitu fulani hivi, akazifanya kuwa mkogo kwa ujasiri. Mkogo maana yake nini? Mkogo ni kama kuaibishwa, imewekwa hadharani, kuaibishwa. Akaaibishwa, shetani akaaibishwa, akaaibishwa pale msalabani. Pale msalabani kwamba hapo ilifika sasa, ikaonekana kwa ulimwengu wote kwamba shetani hana haki yoyote, shetani ni mkatili, shetani ametesa sana ulimwengu. Hata hapa inawezekana kuna watu ambao wameteseka sana na nguvu za giza. Kuna pengine wanasema kwamba shetani anasema kwamba hebu fanya hivi niweze au siweze kukutesa, fanya hivi, fanya hivi. Unakuta mtu anahangaika sana, anakimbia kimbia sana kama hawezi kumtumikia shetani. Ndio nikwambie mtu wa ng'ambi, nikwambie mshirika, mimi nimekaa hapa, leo nikwambie hakuna kitu kama hicho. Shetani aliaibishwa pale msalabani, alifanywa kuwa mkogo tena kwa ujasiri. Na ndio maana kipindi hiki akina Paulo na wengine walikuwa wanatangaza injili kwa ujasiri. Na ndio maana sisi tumekuja hapa kutangaza injili kwa ujasiri. Kwa tunajua kwamba shetani ameshindwa, hata kama akijifanya kama ajikomaza, hana nguvu yoyote kabisa, kwa sababu pale msalabani aliaibishwa, alitengenezwa kuwa aibu, ulimwengu wote ukaelewa. Na akasema kwamba akazishangilia katika msalaba huo. Katika msalaba ndipo ambapo kuna kiini cha ukombozi kwa Wakristo wote. Katika msalaba hapo ndipo ambapo Wakristo wote ulimwenguni wanaweza kupata suluhisho.
Na sio Kristo tu, ni ulimwengu wote unapata suluhisho. Jioni ya leo tamani nikwambie kwamba huyu Yesu amefanyika baraka sana. Ushindi huu wa kwanza umepatikana wa nguvu zaidi. Inawezekana kuna nguvu fulani ambazo unasikia hapa Ng'ambi kwamba kuna nguvu fulani ambazo ni zaidi. Kuna watu wanashangaa wanasema kwamba kuna kitu fulani ambacho shetani anakifanya. Shetani anadanganya kwamba ana uwezo. Ngoja nikwambie mtu wa Ng'ambi kwamba shetani hana uwezo wowote. Watu wanasema kwamba tunaenda kwa waganga wa kienyeji wanapata mali, huo ni uongo. Mungu anawapatia watu hata kama waende kwa waganga wa kienyeji, Mungu anapatia watu mali, kwa sababu Mungu ndiye ambaye ni mmiliki wa kila kitu, ndiye ambaye anatoa maisha. Kwa hiyo nikupendekezee jioni ya leo kwamba tunapomaliza mikutano hii, kwa ambaye ni mgeni wa imani, kwa ambaye ni mshiriki, simama na imani. Haleluya. Simama na Kristo. Haleluya. Kristo ndiye ambaye atakushindia. Katika Kristo kuna utimilifu wote. Katika Kristo hakuna kulialia, kwa sababu amekushia maisha ya baada ya kifo. Hakuna nguvu nyingine yoyote, wala uchawi, wala si nini, kutembeleana si usiku, hakuna chochote hicho. Hakuna nguvu za giza zozote. Shetani akija, mkemee. Ukiona ndugu yako yote pengine na madawa fulani hivi, mkemee kwa jina la Yesu, ataondoa, kwa sababu shetani anamuogopa sana anaposikia jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi umeshapatikana. Nikutangazie jioni ya leo kwamba ushindi umeshapatikana. Kibaki tu ushindi wa pili. Huu ni ushindi wa kumuondoa shetani ulimwenguni kote. Huu ushindi wa kwanza ni ushindi mkubwa sana, ushindi wa takribani 75% hivi. Ni ushindi mkubwa sana. Kwa hiyo shetani hata wakati pengine kuna pambano ambao anayo, lakini ametambua kwamba ameshashindwa, kwa sababu takribani miaka 2000 iliyopita ameshindwa. Kwa hiyo Yesu anastahili kuabudiwa, ndiye ameitwa juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaungana nami kusema kwamba kwa kweli nashuhudia ushindi wa Yesu katika maisha yangu, simama. Kama unakiri hivyo kwamba ushindi wa Yesu katika maisha yangu na ushuhudia, simama. Na hata ambao ni muumini mpya, ngoja nikwambie, Yesu ndiye mshindi.
Amina.
Kingine hakuna chochote ila Yesu ni mshindi. Muombe Yesu, muombe Mungu akusaidie, akupatie nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuombe.